Matokeo ndio hayo yameshajitokeza, lakini nyota wa mchezo ni mwamuzi.
Nyota wa mchezo Kwa nini mwamuzi?
ni mwamuzi. Kwa sababu mwamuzi ametunyima penalti zetu mbili. Mpira wa kuweka kona anasema sio kona, mpira wa penalti anasema kona. Sasa mwamuzi utashindwa kumuelewa. Kwa hiyo alikuwa ana balance mpira, haya matokeo alikuwa anataka mwamuzi, lakini sio matokeo. Sisi tulikuwa tumeshinda mechi hii.
Lakini nafasi nyingi mmeshindwa kutumia.
Sawa, tunashindwa kutumia kutokana na maamuzi mabovu. Sasa maamuzi kama yale unaweza kaje kutumia nafasi? Tukifika kwenye nafasi ambayo tunataka tutumie, mwamuzi anakuambia hiyo sio nani. Mpaka mpira mtu kaushika pale kaunawa kabisa wazi mbele yake, lakini mwamuzi hakufanya lolote.
Sasa ni dhahiri shairi mmeshindwa kutoka na ushindi katika dimba la Azam Complex. Hamjawahi shinda.
Ni kweli tumeshindwa kutoka na ushindi, lakini tunasema nyota wa mchezo ni mwamuzi. Ushindi si tungetoka nao, lakini kutokana na maamuzi ya Arajiga ndio ametufanya sisi tumefikia hapa tulipofikia.
Pointi tayari zinaongezeka, gepu kule mtani anasonga mbele.
Acha asonge mbele, acheze zake na mimi nacheza zangu, tutakutana mbele.
Una imani naye ataangusha?
Ataangusha, kwa nini si mpira ndio unavyochezwa bana? Hawezi kushinda moja kwa moja.
Azam anazidi kuwa mbabe mbele yenu. Nyie watani, mmoja ametoa sare na nyie sare, lakini mlifungwa pia.
Sawa, ni matokeo ya mpira. Lakini kwa leo tulikuwa tumekuja tumejipanga, kwa sababu tuliambiwa kwamba mechi inachezwa Azam Complex, wazee tukainuka tukajua wazi lazima twende tukachukue ushindi. Lakini mwamuzi Arajiga ametunyima, basi ni matokeo ya mchezo.
Upande wa kikosi?
Upande wa kikosi tuko vizuri, wala hatuna matatizo. Kikosi chetu kiko vizuri na mapungufu ni madogo, lakini tunasema kwamba kikosi kiko vizuri.
Matumaini ilikuwa ni mbio za ubingwa hizi, kupitia mechi ya leo mnaziona za kubeba ubingwa.
Ndio, leo ilikuwa ni mechi ya matumaini ya kubeba ubingwa, lakini kwa bahati mbaya ndio kama hivyo tumepata pointi moja. Basi tutajipanga katika mechi zijazo, kwa sababu tuna mechi tatu Arusha, kwa hiyo naamini tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.